Na anasema al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba yurwa fil hadithi anna Allah yab'athu ala ra'si kulli mi'ati 'amin man yujaddidu li hadhihi al-ummati dinaha, ya kwamba inapokelewa katika hadithi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatuma sawa katika kila baada ya miaka 100 au kwenye kila miaka 100, bi maana kwenye kila karne moja, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaagiza mtu ambaye anakuja kufanya tajdidi ya dini ya Allah, bi maana anakuja kurenuvele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kila kwenye miaka mingapi? 100. Mtu ambaye mwenye anakuja kuleta uhai wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo watu wameghafilika, wameisahau, wameiweka dini ya Allah pembeni, anatokea mtu ambaye mwenye anakuja sasa kufanyaje? Warejesha watu kwenye ile dini aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anaendelea akasema, fanadharna fil mi'ati al-ula fa idha huwa Umar ibn Abd al-Aziz, tukatazama kwenye ile miaka 100 ya mwanzo tukaona kuwa aliyekuja kufanya hicho kitendo ni nani? Ni Umar ibn Abd al-Aziz. Allahu akbar, rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu. Na pia vile vile Al-Hafidh Adh-Dhahabi, Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, naye pia anamsifia ya kuwa Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni imamu ambaye alikuwa ni msomi mujtahid, mwenye kujitahidi sana katika dini ya Allah, az-zahidul abidu sayyid, ambaye alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuipa nyongo dunia, ambaye alikuwa ni mtu mwenye kufanya ibada sana, alikuwa mcha Mungu sana Umar ibn Abdul Aziz. Amirul Mu'minina haqqan, ambaye alikuwa ni kiongozi wa Waislamu wa waaminifu wa kweli, sio kiongozi jina, ni kiongozi ambaye alisimamia uongozi wake kwa jidia iliyokuwa kubwa sana, ambaye miaka yake miwili tu, subhanallah. Ni kwa sababu hatukutaka kurefusha sana katika kumzungumzia Umar ibn Abdul Aziz, kwa sababu tunalenga sana ni hii risala yake ambayo aliwajibu makadaria. Sawa. Naam, ndugu zangu, hapa sasa tunazungumzia kwamba aliwajibu hawa ghulatul qadariya. Sasa inabidi sasa tuanze kujua hawa makadaria ni watu gani. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Inabidi tujue sasa makadaria hawa ni watu gani. Acha sasa tuje tuitazame katika kitabu, tuchukue baadhi ya faida katika kitabu ambacho ni cha Al-Allama Al-Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala, ambapo alikuja kuleta sharhi ya Al-Qasidatu At-Ta'iyya ya Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambapo walikuwa alizungumzia masala au itikadi za hawa makadaria, ambazo kuna baadhi hata ya Waislamu ambao wako na nini na hizo itikadi katika hizi zama zetu ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, hapa bila shaka tutakuja kupata jibu katika hiki kitabu cha Sheikh As-Saadi rahimahullahu ta'ala akisharehesha At-Ta'iyya ya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Anasema kwamba fa amma al-qadariyya, kuhusu hawa makadaria, fahumu alladhina yutliqu alaihim aktharu ulamai isma al-qadariyya, ni wale ambao wengi katika ahlul ilmi wanawapa jina la nini? La al-qadariyya. Ndio jina ambalo maulama waliwapa kutokana na ule upinde wao walio nao katika mlango wa makadara, qadar za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukumbuke kama nilivyosema mwanzo ya kwamba al-qadar ni nguzo, kuamini makadara ni nguzo katika nguzo za imani. Ni jambo ambalo mtu anapaswa kulifahamu vyema na kuwa na tahadhari asije kujikutana ametengua moja katika nguzo za imani ambayo anastahiki kuwa nayo yeye kama Muislamu. Kwa hiyo nasema kwamba wahumu alladhina warada fihim alhadith alladhi fi sunan, na ndio wale ambao imekuja hadisi ambayo imethibiti katika as-sunan ambayo imekuja katika Sunan Abi Daud rahimahullahu ta'ala, na pia vile vile ukitazama katika Sunanul Hakim utakutana hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambao aliwalenga hawa makadaria. Zama za Mtume Muhammad sallama makadaria walikuwa hawajadhihirika zama zake, lakini aliwazungumzia. Na hapa tunapata dalili ya kuwa Mtume alikuwa azungumza kwa matamanio ya nafsi yake, ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu yeye alikuwa ajui, alikuwa hana ilmu al-ghaib, ilmu ya siri alikuwa hana nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali yale ambayo yamefichamana katika siri ni mpaka pale ambapo Allah atamfunulia siri hiyo. Na hata wale munafikuna Mtume alikuwa anaishi nao hawajui, mpaka pale ambapo Allah alipomwekea wazi wale munafikuna ambao walikuwa wanamfanyia nifaq, wanamuonyesha kuwa wapo naye lakini hawapo naye. Mtume ndo akamwambia, Allah ndo anamwambia Mtume ni fulani na fulani na fulani na fulani, anamtaji. Maana hii inakuja kuonyesha kwamba Mtume alikuwa hana ilmu al-ghaib, hana ilmu ya siri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata pindi ambapo Makuraishi wale washirikina wa Maka walipotaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa hana habari, isipokuwa Allah ndo alimjuza Mtume jambo hilo, kisha akamwamrisha Mtume afanye hijra ya kuelekea wapi? Ya kuelekea Madina. Tunatambua kwamba maswahaba walianza kufanya hijra wao kabla ya Mtume. Mtume akabaki na Abu Bakar. Mtume anasubiria amri ya Allah, ima abaki au afanye nini? Hawa kweli. Allah ndo akawaambia bana, kuna mpango wa kukuua, chomoka, nenda. Ndio Mtume akaenda. Kwa hiyo sasa hapa Mtume Muhammad sallallahu hawa makadaria aliwazungumzia na akasema ya kwamba annahum majusu hadhihi al-umma, ya kwamba hawa ni majusi wa huyu umma, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu ambao kwamba kuna itikadi ambazo zimetangulia huko nyuma, kuna wale ambao wanaitwa wa majusi ambao walikuwa ni watu ambao wanaabudu moto, wanaabudu jua, vitu kama hivyo, wa majusi. Na katika itikadi za kuna baadhi ya itikadi za hawa wa majusi ambazo zinashabihiana na itikadi za nini? Za makadaria, bimaana nyingi, bimaana wako na vitu vingi ambavyo wanakutanisha. Na ndio maana Mtume Muhammad sallama akawa amewazungumzia na kusema ya kwamba hawa makadaria wao ndio majusu hadhihi umma, ni wa majusi katika huyu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na pia vile vile na wengi katika madhhabu, katika kundi la Mu'tazila, wengi wao pia wako katika baadhi ya itikadi za hawa makadaria. Tayib. Wa haqiqatu madhhabihim annahum yaquluna, sikiliza sasa uhakika wa madhhabu ya Qadaria. Hawa makadaria uhakika wa madhehebu yao ni upi? Sawa, annahum yaquluna, ya kwamba wanasema nini? Inna af'ala al-ibadi wa ta'atahum wa ma'asihim lam tadkhul tahta qada'i llahi wa qadarihi, ya kwamba matendo ya waja, matendo yetu sisi ambayo tunayafanya, sawa, matendo ambayo tunayafanya pamoja na taa ambazo waja wa Allah wanazifanya, bimaana yale ambayo wanayafanya katika ibadati, sawa, na pia vile vile na yale ambayo wanayafanya katika maasi, matendo yao, sawa, vitendo ambavyo wanavyovifanya, taa pamoja na maasi ambayo wanayofanya, wanasema kuwa hivyo haviingii kwenye kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, havipo kwenye kadari. Unaona itikadi zao, matendo ambayo waja wanayafanya hayapo kwenye kadari za Allah. Maana wewe vile vinyo unafanya ni unaamua wewe mwenyewe. Kisha wakaja wakaikataa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla wuqu'i al-fi'l, kabla ya kitendo kutokea, na kusema ya kwamba kitendo ambacho mwanadamu hajakifanya Allah anakuwa hajakijua. Eti Allah anakijua kitendo pindi ambapo mtu ameshakifanya, ndio Allah anafanya anakijua fulani amefanya kitu fulani, lakini hata kabla hajakifanya Allah anakuwa hajui kama atafanya hicho kitendo. Naona hiyo hali bimaana, na hiki ni itikadi ambayo inakuja kuwapelekea wanapinga maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala sarahatan, wazi wazi kabisa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na pia vile vile na wanapinga hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezungumza katika hadithi nyingi, sayati ala nnasi zamanun kadha wa kadha, zitakuja zama katika ummati wangu watafanya hivi na hivi na hivi.
Ambayo ni maneno ambayo Mtume aliyazungumza na leo tuko tunayaona kwa macho. Tunaelewana vizuri vitu ambavyo Mtume alizungumza. Sasa Mtume alikuwa anazungumza kwa wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema ya kwamba matendo ya mwanadamu hayako kwenye ilmu ya Allah, bali Allah anayajua pindi ambapo mwanadamu aishamaliza kuyafanya. Sasa tuseme kwanza hizi hadithi zote ni za uongo. Hizi hadithi za Mtume. Sasa nasema kuwa ni za uongo kwa sababu Mtume alizungumziaje mambo ambayo yatakuja kutokea huko mwanzo? Huko unaona. Kwa hiyo hizi hoja zao au hii itikadi yao ni itikadi ambayo ipo kinyume kabisa na Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo faathbatu qudrata Allahi ala a'yani almakhluqati wa awsafihim, wakathibitisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakathibitisha makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maumbile ya binadamu au kwenye maumbile ya viumbe vyake alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na sifa za hivyo viumbe. Walithibitisha hilo jambo, bi maana namna Allah alivyokuumba na zile sifa ambazo ulizokuwa nazo. Tunaelewana vizuri, huyu sijui ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu sijui kadha, namna Allah alivyoumba vitu vyake, vitu vyote ambavyo vinavyopatikana ulimwenguni, mbinguni na ardhini, wanathibitisha kwamba vyote hivyo vipo katika nini? Vipo katika qadar za Allah subhanahu wa ta'ala, namna Allah alivyoviumba viumbe hivyo na zile sifa ambazo zilizopo kwenye hivyo viumbe, hiyo ni qadari ya Allah, hilo lanithibitisha. Lakini wanafau qudratahu ala af'ali almukallafina, wakapinga na wakakataa uwezo wa Allah na qadari za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye vitendo wanavyovifanya wale mukallafuna, wale ambao wanahukumiwa sheria iko juu yao, sisi banu Adam pamoja na majini. Sawa, wanasema kwamba hii vitendo vyao havipo kwenye nini? Havipo kwenye qadar, bali Allah huyo mlango aliuacha tu wazi hivyo hivyo, wanajifanyia venye wanataka. Akifanya sasa kitu ndo Allah ndo anaona amefanya kadha. Ndio itikadi yao hiyo. Bi maana kitendo wewe maadamu haujakifanya, Allah hajui chenye utakachofanya. Ndio kisu anavyosema hivi. Unasikia hii itikadi kweli si mtihani, msiba uliokuwa mkubwa. Allah tukinge na itikadi kama hizo. Na ndio pale pale ambapo penye watu wengi huwa wanajichanganya katika masala ya qadar. Na tujue kwamba qadar inagawanyika, sawa? Kuna qadarun ilmi, kuna qadar ambayo ipo katika upengele wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, utambuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa yale ambayo yaliyokuwepo na yaliyopo na yale ambayo yatakuwepo, Allah anajua. Tunaelewana vizuri? Tuelewe hilo jambo, kwa sababu katika kipengele cha kadari hilo hicho kitu kipo, al-ilm, ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ye mwenyewe anajithibitishia ya kwamba kila kitu kipo ndani ya elimu yake Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, sawa? Ya'lamu ma kana wama yakunu wama lam yakun. Allah anajua kilichokuwa na vile ambavyo vilivyokuwa sasa na vile ambavyo havijakuwa, sawa? Walau kana kaifa yakun, na vile ambavyo havikuwa laiti vingekuwa vingekuwa hivi. Allah hayo yote yapo katika elimu yake Rabbul Izzati wal Jalal. Lakini hawa makadaria wao wanapinga, wanasema ya kwamba matendo ya waja hayapo katika qadar za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, na wakasema ya kwamba inna Allaha lam yuridha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuyataka hayo matendo, wala yashaha minhum, na wala yani maana hakuyataka hayo matendo kutoka kwao. Allah hakuyataka. Allah hakuwa na utashi kwenye matendo yao ambayo wameyafanya, bali Allah amewaonyesha tu njia iliyokuwa sahihi, njia isiyokuwa sahihi, kisha basi wao ndio ambao wanayafanya, na yale ambao watakayoyafanya Allah alikuwa hayajui isipokuwa baada ya wao kufanya nini? Kuyafanya. Hili ni tatizo, hii ni shida. Bal humu alladhina araduha washauha, bali hao waja ndio ambao waliotaka na wamekuwa na utashi wa kufanya mambo hayo ambayo wanayoyafanya. Wafaaluha istiqlalan biduni mashiati llah, bali waliyafanya kwa utashi wao wenyewe bila utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kauli yao ambayo wanakuja nayo. Kwa sababu gani? Unajua hawa waliingiliwa na shubha katika akili ya kwamba wanaona kwamba wakinasibisha matendo au wakisema ya kwamba matendo ambayo waja wanayafanya yanaingia kwenye qadar, bimaana Allah kuwaadhibu kwake watu wabaya yaumul qiyama atakuwa amewaonea. Unasikia hiyo hali, atakuwa amefanyaje?
Amewaonea kwa sababu gani? Kwa nini hawaadhibu na hali ya kuwa viko kwenye qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo watu wanachanganya mambo. Hata kuona hapa hoja zilitolewa, hoja za nguvu tena kwa dalili. Naam. Na nadhani hapa na nyinyi hapo mshaanza kujiuliza maswali eh? Bila shaka najua kwenye hapa mshaanza kujiuliza maswali. Sasa vipi kama Allah kweli alikuwa anajua kweli mimi nitakuwaga muovu kadha wa kadha, kwani ananiadhibia nini sasa? Ananiadhibia nini? Unasikia hali hii. Na ndio maana hii hoja ndio inakuja inakuwa inawapelekea baadhi ya watu anafanya makosa kisha anazingishia nini? Anazingishia qadar. Lakini sasa kuna hoja ambayo ililetwa hapa katika hiki kitabu. Hoja gani ambayo ililetwa? Hoja ya kiakili. Wewe unajifanya unataka kufikiria sana kwenye mambo ya qadar. Sasa acha na wewe ujibiwe kwa hoja ya nini? Ya kiakili. Tunaelewana vizuri. Hoja ya kiakili. Wewe unaweza kusema siwezi nikahukumiwa kwa sababu ilikuwa kwenye qadar sijui na haya, okay sawa, tunaelewana vizuri. Hivi mtu aje akuibe simu yako au akuibe mali zako, kitu ambacho unachokipenda akuja anaiba, alafu unamkamata. Nakwambia bwana, usiniue, usinipige bana, ni qadar. Utamwacha? Utamwacha? Utamwambia usizingishie qadar, usimzingishie Allah. Utakataa kabisa. Utapiga, utafanya vile ambavyo unavyovitaka wewe na utamwadhibu kwa lile kosa ambalo alilolifanya. Hautokubali kuwa ni qadar. Bimaana katika lile ambalo alilolifanya kuna utashi wake, alitaka yeye kufanya lile jambo. Na ndio maana sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo tunayafanya liwe jema liwe libaya, haya ambayo tunayafanya yanatokana na utashi wetu. Lakini sasa utashi wetu sisi upo nyuma ya utashi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa tunakuja kutazama ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna utashi, alimpa nafasi mwanadamu ya uchaguzi na utashi kwenye nafsi yake. Lakini ule utashi wako wewe binadamu upo nyuma ya utashi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe Allah amekuonyesha njia na akawatuma mitume wake kuja kukuonyesha njia iliyokuwa nzuri na kukutahadharisha kutokana na njia iliyokuwa mbaya, sawa, ili wewe utumie ile fursa yako na nafasi yako ya utashi aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wewe sasa utakapotaka sasa, ima labda umechagua njia ya upotovu au umechagua njia nzuri, katika ule utashi wako sasa ndio Allah sasa kupitia utashi wake anaweka taufik. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Na hayo yapo katika qadar, yapo katika qadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unasema sasa na ile ya mimi kuchagua ubaya na uzuri yapo kwenye qadari, ndio yapo katika ilmu ya Allah, yapo katika ujuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ilmu Allahi min qudrati au min qadarihi, na ilmu ya Allah ipo kwenye qadari, al-ilm. Tunaelewana vizuri? Acha niwape wengine mfano tena, kwa sababu watu wenye wanapingaga makadara wanatumikishaga hoja za kiakili, sawa? Na sisi tunaleta tena wengine mfano wa kiakili. Mwalimu yuko darasani anasomesha. Mwalimu anasomesha darasani, anamwambia mwenzake au anawaambia yule fulani yule atashindwa mwaka huu, anashindwa yule. Haya ambayo mwalimu ameyazungumza kwa sababu yuko na ushahidi. Tunaelewana vizuri? Anajua bana yule ima labda ni mvivu, uvivu wake atashindwa tu. Sawa? Huyu kadha wa kadha katika sifa alizokuwa nazo atashindwa. Si ndio mwalimu anasema hivyo? Sasa hivi yule mwanafunzi ikatokea mwaka umeisha ameshindwa. Mwalimu yuko na mchango kwenye kushindwa kwake? Yeah? Ana mchango hapo. Utasema mwalimu ndo amemshindisha? Kwa sababu mwalimu alijua kuwa atashindwa. Kwa hiyo Allah alijua kama wewe utapotea, lakini upotovu wako hauto unasibisha kwake, hautosema ya kwamba eti Allah ndo Alikupotosha, we haukuwa na uamuzi wowote ule katika kuna nafasi ya utashi ambao Allah aliiacha kwako, japokuwa utashi wako uko nyuma ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naelewana vizuri? Nimewapa mfano mdogo wa mwalimu na mwanafunzi. Tumeelewana vyema ndugu zangu? Sasa mwalimu akisema mwanafunzi fulani ataweza, mwalimu iko na misingi ambayo amesimamia iko ili aseme lile neno, ima kwa ujuzi au labda kwa sifa ambazo anaziona pale. Tunaelewana vizuri? Sasa yule mwanafunzi akiweza, akifaulu, utafuta unasema hapana, huyu mwanafunzi atabakia kwenye hili darasa, huyu mwalimu alimsaidia. Sasa mwalimu alimsaidia yeye, kuna nini pale? Ndo alimtumikia mitihani. Hapana. Tumeelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Yaani masala ya qadar ndugu zangu, ukitaka kutumia akili yako ya kuzaliwa utapotea. Utapotea. Wetu usikiliza, Allah amesema hivi kuhusu qadar, Mtume amesema hivi kuhusu qadar, tia imani, piga muhuri wa imani, kwisha habari. Ukitaka kuleta mambo ya takyifu vipi sijui aje, yani unataka kujifanya we ni mtu wa falsafa sana eh? Unataka kujifanya kama we ni mtu unajua. Sasa tuko na baadhi ya ndugu zetu ambao wamepewa mtihani. Wakati mwingine akili nyingi zinadhuru. Wakati kuna watu walipewa neema ya akili kisha akili zao zikawadhuru. Kuna mtu akishajiona yeye Allah alimpa ufahamu kwenye mambo ya kidunia, anaelewaga vitu kwa umbali nini, na ndio vitu ambavyo hata vimewapoteza hawa nani makufari, sasa hawa wazungu na kadhalika. Unaona ule ufahamu ambao Allah aliwapa wa kucreate vitu, wa kuleta kadha wa kadha, kiasi ambacho wanajua wanakuwa kila kitu wanakiweza. Wako na kiwanda ambacho wametengeneza cha wanasema kwamba sijui kama ni baada kama ni ya miaka mingapi, walichukua baadhi ya watu ambao wamekufa wamewahifadhi mle tu, wanataka kufanya project ya kufufua watu ambao waliokufa. Sasa unasikia hiyo ni akili kweli? Maiti zimehifadhika humo, eti wanahifadhi, wanataka kutengeneza project ya kufufua watu walio. Wallahi hawatofikaga katika hilo jambo, hata kama Allah aliwapa nafasi ya ubunifu na wa vitu kem kem, lakini kwa hilo halitowezekana. Allah ameshasema la yadhuquna almauta illa almautata alula, hawatodhuku, hawatoonja binadamu kifo isipokuwa kile kile kifo cha kwanza. Ukishaona umekufa basi wewe ujue wewe na mitihani mitihani vurugu vurugu za ulimwengu umemalizana, umeingia sasa kwenye maisha mapya, umeanza msafara wa akhera. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zimempitia jeneza hizi mbili. Jeneza ya kwanza akasema huyu amepumzika, jeneza ya pili akasema huyu wamepumzika, mustarahun anhu. Maswahaba akasema sasa jeneza hii imepita, Mtume anasema amepumzika. Kisha ya pili imepita, Mtume anasema wamepumzika. Wakashindwa kuelewa. Sasa Mtume akamwambia kwamba ile ya kwanza ule ni mcha Mungu. Sawa, mcha Mungu kwenye dunia yeye kwake ni shida na mitihani na balaa kwa mcha Mungu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Mcha Mungu dunia kwake ni darul ibtila, ni nyumba ya mitihani kwa mcha Mungu. Akifa, unaona mcha Mungu ule tu wakati tu unakufa tu tayari, yani we shida katika maisha yako mmemalizana, khalas khalas. Na ndio maana Mtume akasema mustarihun, amepumzika. Bi maana huyu amepumzika kutokana na stress na vurugu za ulimwengu. Ulimwengu una mambo mengi sana, vurugu ni nyingi, wa khasatan idha kunta mu'minan, hasa hasa ukiwa mwaminifu. Ulimwengu ni mzito sana kwa yule mtu ambaye aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye ameijenga imani ndani ya nafsi yake. Kisha ule mwingine mbaya akasema mustarahu, na akasema bi maana watu ndio wamepumzika kutokana na shari zake, wamekufa kwa mwizi mwizi, tukana tukana watu, kwa wanavunja heshima za watu na wasema watu. Kwa hiyo sasa ukifa watu wanasalimika na shari zako. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunapaswa kukifahamu katika masala ya qadar ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Rabbul Izzati wal Jalal, kila kitu ambacho kitakachojiri katika huu ulimwengu kipo ndani ya qadar za Allah subhanahu wa ta'ala, ila an taquma saa, mpaka siku kiyama kitakaposimama. Hivi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama hawa makadaria wakati mwingine ni mtihani. Hivi katika kitabu cha Allah hakuna baadhi ya aya Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia namna watu waovu watakuwa wanajutia siku ya kiyama?
Siku ya kiyama, kiyama kimeshafika, lakini Allah anazungumza yale ambayo watu waovu watayazungumza siku ya kiyama, kama alivyosema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia, yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atawaonyesha watu, jamani, someni kitabu changu, kutokana na yale mazuri ambayo atakuta katika kitabu chake cha matendo yake ambayo aliyafanya. Sasa hilo tokeo limeshatokea, lakini litatokea. Wale watu ambao watakutana mema katika vitabu vyao watayasema hivyo hivyo kama jinsi Allah aliandika katika kitabu chake, hivyo hivyo. Utaambia watu someni kitabu changu, bi maana Allah aliyajua haya, Rabbul Izzati wal Jalal. Sasa mtu anafika anakuambia eti yo yale ambayo mwanadamu hajayatenda hayapo kwenye qadar. Hadha yani. Sasa na yale ambayo aliyazungumza siku ya kiyama, bi maana ndio maana wakasema ahlul ilm, wakasema kwamba hao makadaria walipinga Qur'ani wazi wazi, aya za Allah walikwenda kinyume nazo wazi wazi. Naona hii itikadi ni itikadi ambayo inakwenda kinyume na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, inakwenda kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.